Ndugu zangu, hivi jana tulipofungua kongamano hili la siku 10, tuligusia pale mwishoni juu ya wazo hili ambalo furaha ya Roho Mtakatifu inatupatia, nalo lenyewe ni neno lake Mwenyezi Mungu kutoka Injili ya Yohane sura ile ya 10 aya ya 10. Tena tukaacha a 10a tukafuata 10b. Kitu kilicho rahisi ndugu yangu, utaweza kukumbuka hata kama Biblia yako haiko hapo, ni rahisi kabisa. Aya moja tu na yenyewe ni 10:10 Yohana. Hatuwezi kusahau hilo. Naanza na B. Yesu anasema nimekuja ili wawe na uzima kisha wawe nao tele. Lakini alitangaza hapo mwanzoni katika aya hiyo ya 10, sura ya 10 aya ya 10 a Yohane akasema yule mwovu Ibilisi yeye hana kazi ingine wala hana shabaha ingine. Shabaha yake ni nini? Kuiba, halafu kuchinja, halafu kuangamiza, kuharibu kabisa. Na yeye Kristo amekuja ili tupate uzima na kisha tuwe nao tele. Huu ulikuwa ujumbe wa ufunguzi hapo jana. Naamini wewe ndugu yangu ulioko hapa na yeyote ambaye unatutazama, unatusikia, hata wewe neno hilo linakugusa kabisa katika moyo wako. Hauko kwa bahati mbaya ati, uko kwa sababu fulani. Na naomba nianze na hiyo sababu fulani, na ndilo somo letu kwa siku hii ya leo, ndio mahubiri yetu. Nakumbuka tena sana tu, nilikuwa mdogo, miaka 10 tu, wala haikufika 10, nafikiri ilikuwa 8. Kijijini kwetu nyumbani nilikozaliwa, katika kijiji chetu kidogo, kulikuwa na familia mbili za Wakristo wa Luteri, na sisi wengine tu Wakristo pale wa Katoliki. Sasa watu nyakati zile zamani hizo hatukuchangamana sana, na mara nyingine unatahadharishwa, mpendwa msikilizaji huko na unayeangalia, na nyinyi mlio hapa, kama ulitahadharishwa ukaambiwa usiende kusikiliza cha mwenzako huko, inabidi ujiulize, hivi hilo ni neno la Mungu au ni neno la kitu gani? Bado ndio nasema sasa kile kilichonipata. Sasa ujuzi wa mtoto mdogo mnafahamu, hawezi kukaa mahali tu. Akisha hasa ukikanywa usiende, ndio utatafuta mbinu uende. Hata ungeambiwa usifungue hii chupa hapa, hakika mtoto ataifungua tu. Basi mimi nikaenda, walikuwa na kakanisa kao kadogo wanasali Jumapili. Nikanyemelea, nikaangalia kwenye upenyo ule wa mlango, nikaona watu wamekaa wachache kabisa, halafu wameanza kuimba. Unajua waliimba nini? Nikasikiliza, mimi nimeambiwa watu hawakai pamoja. Nikasikiliza, nikasikia wanasema Mungu ni pendo, apendo. Mungu ni pendo. Oh. Ha! Nikasema, ha! Mbona hii nilikuwa nisisikilize? Ngoja basi ndugu yangu niendelee. Nikasogea sogea, nikaweka tena sikio. Kwa nini wanasema Mungu wanaimba hivyo? Nikasema wanasema sikilizani furaha yangu, Mungu ni pendo. Walikuwa wanatangaza ile furaha.
Na kwamba Mungu apenda watu. Nikatega sikio tena, nikasikiliza vikao vitamu ati. Nikasikia wanasema hivi, sijui labda ni nisije nikasahau, nimeandika hapa ule wimbo kwa sababu naukumbuka. Nikasikia wanasema Mungu ni pendo, apenda watu. Mungu ni pendo, anipenda. Wakarudia kale kapili waliposema nalipotea katika dhambi nikawa mtumwa. Lo, jamani, naliambiwa nisiwasikilize na mimi ni mtoto. Nikasogea zaidi, nikaanza kufungua mlango, lakini nilisema labda nitachapwa nini, maana sasa ngoja tu. Nikaingia, nikasikia tena wanatangaza, sikiliza furaha yangu. Wacha tu. Na aliposikiliza zaidi, nikakaa, nikasikia wanaendelea, nalipotea katika dhambi nikawa mtumwa wa shetani. Wow, wow. Sasa yale niliyokuwa nafundishwa kanisani kule na haya hamna tofauti. Lakini nikasikiliza tu, nikasikia tena wanasema sikilizeni furaha yangu, sikiliza furaha yangu. Jamani, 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 nilisema ehe, mwisho, na mimi ni mtoto, nikasikiliza ile ya mwisho sababu hiyo. Sasa kwa nini furaha? Kwa nini kutangaza? Kwa nini kuambia wengine wasikilize? Sababu yake ni nini? Nikasikia wanaimba sababu hiyo na mtokiona ya siku zote. Nikachangamka kwa sababu hiyo. Mimi namtumikia, nampenda, namtumikia siku zote za maisha yangu. Ndugu yangu, popote pale ulipo, kama uliambiwa usisikilize la mwenzako, kongamano hii ya Roho Mtakatifu inakwambia hujui Mungu ameweka hazina yake wapi. Hebu sikiliza, labda nakugusa hapa na pale. Sikiliza furaha yangu kwamba Mungu ni pendo, apenda watu. Jamani, sasa utakuta mwingine wapendwa huko anasema hiyo nyimbo ni ya Waluteri bwana, usiimbe. Oh, ujinga ulioko. Oh, samahani, nimesema ujinga. Nimesema. Oh, samahani, nimesema jamani, sikusema ujinga. Yaani nimesema kwamba amekosa maarifa. Maana Nabii Hosea katika sura ile ya 4 aya ya 6 anasemaje? Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Lakini kukosa maarifa sio ujinga, eh? Wamekosa maarifa. Kwa hivi Roho Mtakatifu anatufunulia katika kongamano hili, anatuangaza na kutuongoza. Ni Roho wa Mungu, hana mipaka. Huyu ndiye yule ambaye anasimama pamoja nasi na yuko tayari kabisa kutueleza ukweli wote. Wapendwa, mnakumbuka Yesu alipokuwa karibu kufa tu, anatengeneza sasa mambo. Alikuwa anafanyaje alipotengeneza mambo yake? Aliwapa wosia, akawaambia nitawapelekea nani? Na huyo Roho atafanyaje?
Atawafunulia yote, alafu zaidi wacha tu hayo mengine, hamna sababu ya kuyasema haraka haraka. Afadhali tuanze tu polepole. Nilikuwa napenda hivi kusema upendo wake Mwenyezi Mungu tuliachia hapo jana, ule uhai tulioupata unadumishwa kwa upendo wake Mungu. Kama Mungu akiacha kukupenda, umekwenda na umekwenda milele, yaani ndio kuharibika kabisa. Lakini kama yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu anatupenda kiasi kwamba hatuwezi hata kufahamu upendo wake ulivyo kwetu sisi, anatupenda kuliko tunavyojipenda sisi wenyewe. Hakika yake ni hii kwamba uhai wetu utadumu. Mimi nilitazamiwa kwa siku ya leo kadiri ya mpangilio wa kongamano letu la leo niongee kidogo juu ya kondoo waliotawanyika, lakini nikaona kwamba sio, hatutaweza kufika pale haraka haraka. Hebu tuanze kidogo kidogo. Kondoo wanatawanyika kwa sababu gani? Kwa sababu ya kukosa maarifa. Kama mimi ambaye ningekuwa nimetawanyika, wala sisemi kutawanyika kwamba mawazo yangu na misimamo yangu inakuwa tu ni tofauti na ile yake Mwenyezi Mungu. Kondoo wanawatawanyika kwa kukosa maarifa. Tunakosa maarifa. Unaposoma kitabu cha nabii huyo, nabii Hosea, utaona kwamba wanaolaumiwa pale kwamba ni kondoo. Mwenyezi Mungu anamwambia Hosea, waambie kondoo wangu, yaani wale niliowaweka chini yenu ninyi viongozi, walikuwa viongozi wa taifa. Sisemi wachungaji tukaanza kusema oh, yule Lebulu pale ameongea juu ya wachungaji mapadri, ameongea juu ya wachungaji wa makanisa. Naongea juu ya wale waliowekwa chini yetu, ndio wanaitwa kondoo. Angalia baba na wewe mama nyumbani mwako, wewe umchungaji kwa watoto wako, maana umekabidhiwa, na wale unaowalelea wako chini yako. Na wewe ambaye ni kiongozi labda wa kanisa au kiongozi wa nchi, na wewe unakuwa katika wazo hilo la kibiblia kuwa mchungaji. Sasa huyu nabii Hosea alikuwa anaongea juu ya kuangamia kwa kondoo, kwamba wale waliopewa dhamana ya kuchunga, badala ya kuchunga wanatumia vile vilivyo vya kondoo kwa kujinufaisha wao wenyewe. Kwa hivyo kondoo wanatawanyika. Wanapotawanyika hawana mwongozo, hawajui waende wapi, hawajui wale nini, inakuwa ni shida. Kwa hivyo kondoo wale waliotawanyika ni wale ambao kwa kweli wameachwa bila kuwa na mwongozo, bila kuwa na dira ya maisha. Kwa hivyo wanatangatanga, wanatangatanga, wanaenda huku na huko, wanaokota hiki, wanaokota kile. Kama ni mifano isiyofaa wanaokota tu, kama ni mafundisho potofu wanapata tu, kama ni nini. Lakini wale tuliopewa kazi ya uongozi wa kutoa mwongozo bora, hatupo tayari kufanya hivyo. Maana kondoo anapaswa awe na mchungaji, awe na malisho, awe na mahali pazuri.
Kama vile Zaburi ya 23 inavyotuambia, Mungu Baba mwenyewe ndiye mchungaji. Anasemaje? Mimi nitachunga kondoo zangu mimi mwenyewe. Ningelipenda nigusie hapa hii habari ya kondoo ambao wametawanyika kwa sababu ya kukosa mwongozo. Hawa kondoo basi wanashindwa kutambua upendo wa Mungu Baba. Na hiyo ndiyo ya kwanza kabisa, kwamba wameumbwa na Mwenyezi Mungu. Sisi tumeumbwa sote na Mwenyezi Mungu, na kwa sura na kwa mfano wake, na Mungu anatupenda. Si kutupenda tu, anatujali, na sio kutujali tu jamani, anatuhurumia hata na upumbavu wetu ambao tunafanya, anaangalia, lakini ametusamehe na anaendelea kutupenda. Kondoo waliotawanyika hawajaona huo mwongozo. Sasa ni waombe tufahamu huo upendo wake Mungu ni nini. Na ninaomba, wakati ule nilikuwa na mtu ananisomea Biblia, nilitaka kusoma kitu fulani kwa sababu tunaelekeza sasa huo upendo ambao tunaukosa. Ningelipenda nisome katika waraka wa Mtume Paulo kwa Waroma sura ile ya 5 aya ya 5, na haina shida kabisa katika Kiswahili hiki cha kisasa. Lakini kama itakuwa shida nitasoma tu moja kwa moja hapa, maana inawezekana huko hakuna kitabu hiki. Anasema hivi, na ndio sasa tunaenda, kondoo waliotawanyika wamekosa mwongozo. Naye anasema hivi katika barua ya Mtume Paulo kwa Waroma sura ile ya 5 aya ya 5, anasema tumaini hilo haliwezi kutuhadaa, maana Mungu amekwisha mimina mioyoni mwetu upendo wake kwa njia ya Roho Mtakatifu tuliyepewa sisi. Tuko katika kongamano la Roho Mtakatifu, na naomba kondoo waliotawanyika wajue kwamba hakika yake ni hii, kwamba Mungu amekwisha, Roho Mtakatifu, upendo wa Mungu umekwisha kumiminwa katika mioyo yetu na Roho Mtakatifu tuliyepewa sisi, wewe na mimi. Yule ambaye amepata sakramenti ya ubatizo amempokea Roho Mtakatifu. Unajua, anayotuwezesha hata kupata na kujua upendo wa Mungu sio mwingine ila ni Roho Mtakatifu mwenyewe. Watu wengi hujiuliza, hivi huyu Roho Mtakatifu ni nani? Na tuko katika kongamano la Roho Mtakatifu. Wengi hujiuliza, hivi huyu Roho Mtakatifu ni nani? Kwangu mimi nikuambie kwamba hakuna jawabu lingine bali ujue Roho Mtakatifu ni upendo wa Mungu. Ni upendo wake Mungu Baba kwake kuelekea kwa Mungu Mwana, alafu ni upendo wa Mungu Mwana kuelekea kwa Baba, alafu yote upendo wa Baba na upendo wa Mwana unamiminwa ndani yetu, ndio upendo kamili. Halafu na sisi tunajazwa huo upendo wake Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo kongamano letu, wewe unayesikiliza na popote pale ulipo, maswali haya ni ya imani, na kama una imani kwake Kristo utatambua kabisa kwamba Roho Mtakatifu amemiminwa ndani ya mioyo yetu, yaani upendo wake Mungu Baba na upendo wa Mungu Mwana. Mungu Baba katika uumbaji Na katika ukombozi, na Mungu Mwana katika uumbaji na katika ukombozi. Tayari sisi tumekuwa wana wa Mungu. Jamani, kama mtu angetambua maana ya kuwa mwana wa Mungu, maanake wewe ni mrithi pia wa upendo huo, angefurahi ajabu. Naomba niwaambie ndugu zangu, ndiyo maana mikono yetu ukiangalia imeandikwa M. Hebu soma M, unaona M. Ukigeuza huku ni M, au niambie hakuna M hapo? Maana hiyo M maana yake ni mwana. M, mwana. Alafu usogee kidogo, M, Mungu. Alafu usogee kidogo useme M, useme mpendwa. Mimi ni mwana mpendwa wa Mungu. Alafu Mungu akabandika muhuri kabla hujazaliwa na ulipozaliwa unatembea hivi hivi, unatupa mkono huko, unasema mimi mwana wa Mungu, mimi ni mwana wa Mungu, alafu mimi ni mwana mpendwa wa Mungu. Vinginevyo maisha yetu hayana tofauti na viumbe vingine. Mimi ni mwana wa Mungu na Mungu amependezwa nami. Mpendwa msikilizaji, ndugu zangu huko mlipo na nyinyi mlioko hapa mnavyoangalia, unajua mimi nimependa sana kuwafundisha watoto hii. Nimewaambia turuke wasee, sema mimi, mimi, wanasema mimi, hey, hey, wanaruka. Halafu ni mwana, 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 wanaruka, hey, wa Mungu, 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 tena mpendwa, na Mungu amependezwa naye. Yesu Kristo alipobatizwa pale Yordani, sauti kwanza, mbingu zikapasuka, maana muda mrefu, miaka mingi hakuna nabii. Mbingu zikapasuka na sauti ikasikika kutoka juu ikisema, huyo ni mwana mpendwa niliyependezwa. Halafu pale juu katika mlima ule wa Tabor alipotokea Musa na yule mwingine. Musa alikuwa anaangalia habari ya Taurati, na yule mwingine Elia, yeye anaangalia mambo ya manabii. Ikasikika tena, huyu ndiye mwanangu mpendwa wangu niliyependezwa naye, msikilizeni yeye. Sasa wewe na mimi tunaweza kuonja hiyo nafasi. Roho Mtakatifu, kongamano letu kwa siku hii ya kwanza, kila mmoja naende nyumbani kwake, yani hapa moyoni mwake, katika familia yake na katika nyumba yake, anze kusema kweli Roho huu upendo wa Mungu umekwisha kumiminwa ndani yako kabisa. Na aliyemimina upendo huu sio mwingine bali ni huyu Roho Mtakatifu. Upendo wa Mungu umekwisha kumiminwa ndani ya mioyo yenu naye Roho Mtakatifu tuliyepewa sisi. Sasa tukiwa kweli katika kongamano letu hili la Roho Mtakatifu, yeye mwenyewe sasa atuwezeshe tuguswe, yaani tuguswe na huo upendo wake Mungu. Tuguswe namna gani Bwana? Hilo ndilo tunapaswa tuliangalie kwa pamoja. Tuguswe namna gani? Hapo ulipoketi, hapo ulipokaa, hapo unaposikiliza sasa, hebu sikia jinsi huu upendo wa Mungu unavyokugusa katika moyo wako. Mungu wetu anakupenda na upendo wake umemiminwa ndani yako. Ndicho kile wenzetu walichokuwa wanaimba pale, na sisi tuliimba, sikilizeni furaha yangu, Mungu ni pendo, anipenda. Halafu kwa nini Nimependa, sio kwamba ananipenda tu mimi, anawapenda watu. Mungu anipenda, apenda watu. Kwa hivyo yuko ndani yangu, msikilizeni ile furaha yangu. Kwa hivyo ya kwanza, huyu Roho Mtakatifu atuguse sisi, kila mtu binafsi, katika nafsi yake atambue kwamba Mungu wetu hayuko mbali nasi. Unajua, hiyo ndiyo shida. Mtu anaweza kusema Mungu yuko huko. Sisi wa Afrika tunasema alikwenda mbali. Ndio maana wamama wa Kitwanga walimbugudhi, akaondoka akaenda zake huko mbali, ili tusimfikie hata kidogo. Yuko hapa karibu, yuko kati yako. Kule kwetu Arusha kuna mlima mmoja unatoa moshi unaitwa Oldonyo Lengai. Oldonyo Lengai maana yake ni mlima wa Mungu. Sasa kuna mahali ukipita unaangalia juu hivi unaona kama kitanda, na huku chini kuna kreta, kuna lishimo likubwa kabisa huku. Sasa siku moja nilikuwa napita pale kwenda kutoa kipaimara. Nilikuwa kule na vika jenerali wangu ambaye yeye ni anatoka sehemu zile, akaniambia, askofu, unajua maana yake ni nini hii? Nikamwambia sijui. Akaniambia Mungu alilala pale, kile kitanda kile ni Mwenyezi Mungu pale. Ule mlima ule Mwenyezi Mungu alilala hapo. Kuna kitu kimefanana kama kitanda, alafu sijui kitu gani kimembuguzi, akaondoka. Alafu alipoondoka ametia mguu bwa, ndilo lile shimo, ile kreta ya kwanza. Huyo mguu wa pili, kreta ingine iko kule, akapita Arusha akaenda mpaka Kilimanjaro kule milimani. Sasa unaona jinsi Mungu hayuko mbali kiasi hicho, na huo mguu wake sio wa kutisha, wa kuponda kiasi hicho. Mungu wetu yuko karibu. Kwa hivyo tuguswe na Roho Mtakatifu. Kwa hivyo popote ulipo, hata nafsi yako ikiwa inapata mabuguzi, labda afya inakusumbua, labda una wasiwasi, labda ukijaribu hiki hakiendi, labda umejaribu biashara haiendi, labda umejaribu kuwa mwema huwezi, na labda mara nyingine magilasi yamekuzidia, badala ya kusema machupa, machupa yamezidi kiasi kwamba huwezi kuyaacha. Unasema sasa yuko wapi huyu Mungu? Mara nyingine umekaa mtoto amefariki au nini. Mungu hayuko mbali, ndugu yangu. Mungu yuko karibu. Sio kwamba haoni, anaona na anapenda. Ningelipenda hata nisome Isaya 43, Isaya 43 aya ya kwanza mpaka ya 5. Kuna atakayenisaidia kidogo? Isaya 40, Isaya 43 aya ya kwanza mpaka ya 5. Kutambua kwamba Mungu yuko karibu nawe, Roho Mtakatifu anakugusa kama mtu binafsi. Karibu.
Asante. Isaya 43 mstari wa kwanza hadi wa 5. Lakini sasa Bwana aliyekuhuluku, e Yakobo, yeye aliyekuumba, e Israeli, asema hivi: usiogope, maana nimekukomboa, nimekuita kwa jina langu, kwa jina lako, wewe u wangu. Upitapo katika maji mengi, nitakuwa pamoja nawe, na katika mito haitakugharikika.
Oh yes.
Uendapo katika moto hautateketea, wala mwali wa moto hautakuunguza.
Hutaungua.
Maana mimi ni Bwana Mungu wako
Mimi Bwana Mungu wako, Mtakatifu wa Israeli, Mwokozi wako.
Mtakatifu wa Israeli, Mwokozi wako. Nimetoa Misri kuwa ukombozi wako, nimetoa Kushi na Sheba kwa ajili yako, kwa kuwa ulikuwa wa thamani machoni pangu
Yeah. Wewe ni wa thamani machoni pangu na wa kuheshimiwa sana
na wa kuheshimiwa, nami nimekupenda.
na kupenda.
Kwa sababu hiyo nitatoa watu kwa ajili yako na makabila ya watu kwa ajili ya maisha yako.
Safi.
Usiogope, mimi ni pamoja nawe.
Usiogope, niko pamoja nawe mimi.
Nitaleta wazao wako toka mashariki, nitawakusanya toka magharibi. Neno la Bwana.
Safi kabisa. Basi sina sababu ya kuendelea zaidi, lakini upendo huu wa Mungu ambao ni Roho Mtakatifu anayeumimina ndani yetu, yeye mwenyewe tunaomba akisha kuwezesha wewe ukatambua kwamba Mungu yu karibu hivi, hebu uende naye nyumbani kwako, kwa mke wako, kwa bwana wako, kwa watoto wako, nanyi mkafurahie huu upendo wake Mwenyezi Mungu. Huu ndio mwaliko wa kongamano hili. Kila mmoja ajifikirie mwenyewe kidogo juu ya huo upendo wake Mungu ulivyo kwake, halafu tuingie mpaka katika familia yetu tunakotoka. Mwingine ataniambia kwetu hakuna kitu hicho bwana, hatuwezi kujua, lakini ndivyo ilivyo. Ndio maana tumekutanika na jana tukasema vizuri sana katika mwito tulioitiwa kama sisi binafsi, wewe na mimi, tuwe manabii. Tunapaswa baada ya kupokea upendo huu wa Mungu kwenda na huyu Roho Mtakatifu kung'oa yasiyofaa kwetu sisi na kwenye familia zetu na kwenye jumuiya zetu na hata kwenye maeneo yetu ya kazi. Halafu vile vile si kung'oa tu ili kuja kupandikiza yaliyo mazuri, halafu kubomoa kama kuna tabia na matakataka yaliyojengeka, hata kama yanapendeza namna gani, inabidi tuyabomoe, tuyaweke pembeni na tujenge mapya yanayofaa. Hiyo ndio hasa kongamano. Halafu vile vile hakuna sababu ya kukaa kimya, maana tunaambiwa vile vile, Yeremia aliambiwa na kutuma ukaangamize, ukaharibu, bomoa. Kuna watu wana majitu yasiyoelezeka, ameliweka nyumbani, hata ukimuuliza hili ni la maana nini, hakuelezi, ni mambo ya ajabu. Tuna madhabahu za ajabu, matambiko, matakataka milioni 1. Haribu, bomoa yote ili tuweze kumkaribisha Roho Mtakatifu nyumbani kwetu. Alafu pale nyumbani, kama Roho Mtakatifu amekuja nyumbani kwetu, upendo wake Mungu utamiminwa kwa familia ile. Sasa huyu Roho Mtakatifu, maana kumbuka wa Roma 5:5 anasema upendo wake Mungu umekwisha miminwa ndani ya mioyo yetu. Na nani? Na huyu Roho Mtakatifu tuliyepewa sisi na tunaenda naye mpaka nyumbani, tayari mambo yanakuwa mengine. Labda italeta fujo na iwe hivyo kwa ajili ya wokovu. Labda italeta mafarakano na iwe hivyo ili kujenga nini? Uhusiano unaofaa. Labda kutakuwa na kununa, kutakuwa na kunyimwa chakula, potelea mbali. Roho Mtakatifu ndiye wa maana. Labda kutakuwa na kutoheshimika na kutukanwa, potelea pote. Yote, kila kitu tunachotoka nacho tunaenda nacho nyumbani, Pale Roho Mtakatifu atawale, yani upendo wake Mungu, na baadaye tutaonja tunda la Roho Mtakatifu ambayo ni nini? Upendo, furaha, amani, uvumilivu, leta kila kitu, uaminifu na kila kitu kitakuwa vizuri ndani yetu. Na tuguswe na huyo Roho Mtakatifu. Ndugu yangu, kuna lingine hapo tunakuja nalo, kama tuko hatuishi hewani sisi na familia yetu. Wiki hii tutaongea juu ya damu ya Yesu na juu ya jina la Yesu, uwezo na nguvu ya jina la Yesu, uwezo na nguvu ya damu ya Yesu. Kwa sasa katika familia, hebu tupaache tuende kwenye kanisa. Inawezekana huyu Roho Mtakatifu ndiye aliyeunda kanisa. Huyu Roho Mtakatifu ndiye chanzo cha kanisa, lakini hili liovu haliachi kunyemelea, linaweza kufika hata likapitisha kichwa chake katika milango ya kanisa na katika jumuiya zetu, katika parokia zetu, katika majimbo yetu. Naye huyu Roho Mtakatifu tuliye naye tumempokea, asipewe nafasi, atuguse, aguse kanisa liweze kuonja upendo wa Mungu, aguse parokia zetu, aguse vigango vyetu viweze kuonja nini? Upendo wake Mungu. Alafu watu wakiimba, hata wakimsifu Mungu, wakisema sikilizeni furaha yangu, Mungu ni pendo, apenda watu. Yasiwe ni maneno matupu yanayotoka mdomoni, bali iwe ni kitu kinachotoka moyoni. Tunaweza kuangalia na jumuiya zetu za kitawa, hata huko upendo wa Mungu, huyu Roho Mtakatifu ateremke kwa nguvu, akaguse na kupiaisha jumuiya zetu za kitawa, kwa kina mama, wakina baba, katika jumuiya zetu za mapadri, katika jumuiya zetu za maaskofu. Furaha iliyoje upendo wake Mwenyezi Mungu utakapogusa familia ya Mungu yote, wale watawa, maklero na wote wale ambao tunataka kutaja, wote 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 kabisa, tupate kuguswa na nguvu ya Roho Mtakatifu. Kweli huyu Roho Mtakatifu ndiye aliyemimina upendo wake Mwenyezi Mungu ndani ya mioyo yetu. Halafu tusibaki hapo tu, jamii yetu jamani, pale tunapoishi, jumuiya zetu, jamii nzima ya taifa zima tunamoishi sisi ni raia. Roho wa Mungu akashuke ili upendo wake uweze kudhihirishwa kati ya taifa letu na pale tunapotenda kazi zetu. Mimi kwa upande wangu ningesema huyu Roho Mtakatifu tuliyepewa sisi amemiminwa ndani ya mioyo yetu na Roho Mtakatifu tuliyepewa sisi. Wapendwa ndugu zangu, naomba niendelee kwa kusema hakika yake upendo wa Mungu tutakapoutafakari na kufanyia kazi vizuri katika ngazi ya nafsi, katika ngazi ya familia, katika ngazi ya jumuiya na vile vile katika ngazi za taifa, hakika yake tutaonja tunda la Roho Mtakatifu. Ndiyo nini? Ndiyo hiyo furaha. Tunasema sikilizeni furaha yangu. Ya pili ambayo inaendelea katika kile ambacho tunakifanya ni kwamba Wale ndugu zangu walipoimba walisema sikilizeni. Kwanza ilikuwa furaha kwamba nini? Mungu anapenda watu na ananipenda. Lakini waliendeleaje? Akaja ye, nalipotea. Nalipotea katika dhambi, nikawa mtumwa wa nani? Akaja Yesu. Akafanyaje? Akanifanya kuwa huru. Naongea juu ya uhuru. Zamani nilipambana sana juu ya uhuru. Sitasema habari ya uhuru hapa, sio habari ya siasa hapa, si mahali pake. Naongea juu ya uhuru wa wana wa Mungu. Tuko huru kama wana wa Mungu. Maana yake Mungu alipotuumba ameweka ndani yetu kile kitu kinachoitwa dhamiri. Katika dhamiri yangu, Mungu anavyoniheshimu na anavyokuheshimu haigusi hiyo dhamiri yako. Anakuonesha tu njia, hiki ni kizuri, fuata. Anakupendekezea hicho ni kizuri, fuata. Hicho ni kibaya, achana nacho. Lakini hakusukumi kwamba lazima uchague hii, lazima uchague hii. Anakupa uhuru. Huo ndio uhuru wa wana wa Mungu. Sasa akaja Yesu. Huyu Yesu ni nani jamani? Si ni yule tu ambaye tunasoma katika Injili ya Yohane, wala sitasoma huko, maana ni sura ya kwanza tu. Asema Mungu aliupenda ulimwengu kiasi hiki kwamba akamtoa mwanaye wa pekee atukomboe. Hii nimeipenda kweli. Kwa hivi wenzangu walivyokuwa wanaimba pale, japo mimi nilikuwa mdogo sikuelewa. Akaja Yesu, akaja kwetu. Nalipotea katika dhambi, nikawa nani? Mtumwa wa shetani. Alafu akaja Yesu, yeye kanipa kuwa huru. Sasa ndiyo hiyo katika kongamano letu hili la tunapoangalia mbele yetu tunamwona Yesu Kristo ambaye amekuja. Alipotuona hali yetu ni hoi, tumetawanyika. Somo la leo hilo, hoi kama kondoo wasio na mchungaji. Yesu alienda huku akaenda kule akafundisha, na alipokuja akasema, na jamani, aliwaonea watu huruma sana, akasema kweli watu wangu wako hoi. Kiswahili cha kisasa wanasema hivyo, wako hoi kama kondoo wasio na mchungaji. Akasema ombeni Baba wa mavuno apeleke watendakazi katika shamba lake. Sasa wenzetu walipokuwa wanaimba, utumwa wa aina gani huo? Utumwa ni wa aina tatu. Tumeingia katika dhambi, tukawa mtumwa wa shetani. Wa aina gani? Aina hizi tatu. Utumwa wa kwanza ni tamaa, tamaa za mali, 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 mali. Hatutosheki hata kama ungepewa kiasi gani. Mali imetutawala mpaka imetufunga minyororo. Sasa ndio utumwa huo wa shetani, tunahitaji kukombolewa. Wengine labda wananiangalia wanasema, unasemaje hapo? Mbona mali ni lazima? Mimi nasema mali ni lazima, lakini utumwa mpaka unafungwa. Mtu mmoja alisema, chochote kilichotupwa mimi karatasi nitaifungua tu, labda kuna pesa. Sasa huo si utumwa huo? Maanake hata akafungua makaratasi yote kila mahali mpaka mwisho akafungua mavitu mengine yaliyofungwa huko ambayo sitasema hapa. Sasa unakuwa mtumwa wa mali na mali, mali, mali toka asubuhi. Sasa akaja Yesu akanikomboa, akaniambia itakufaa nini Ukipata yote na mwisho ukapoteza roho yako, maanake lengo inafaa nini? Kipaumbele ni nini? Huo ndio utumwa wa kwanza. Naomba niseme kwa haraka kidogo. Utumwa wa pili, ndugu yangu, huo ni mzito, nao ni huu utumwa wa kung'ang'ania vyeo, yaani kuachia, jamani, cheo sio mchezo kwetu popote ulipo, kuanzia juu mpaka chini. Ndio maana wastaafu mara nyingine hupata shida, kwa sababu kujiuliza, sasa mimi nimeachia hii na nilikuwa labda kuna unafuu hapa na pale, ni vigumu. Baba nyumbani kuachia kacheo kake kama baba pale sio rahisi, wala mama vile vile, hata na watu wengine. Kwa hivyo Ibilisi anajua hilo, kwa hivyo anatufunga kabisa, tunang'ang'ania cheo, tunang'ang'ania hiyo. Ninaomba ndugu zangu, kongamano hii tuone anayetuweka huru, huyu Yesu Kristo anatuweka huru kutokana na shida hii. Kuna ya tatu, utumwa wa tatu. Utumwa wa tatu ni anasa bwana. Anasa, unataka hiki au umeona hiki, vionjo, vionjo, milango ya maarifa, kunusa, kugusa, kuona, sijui na nini, na mwagia huko kuonja na vitu vingine. Yaani inakuwa ni tatizo kubwa sana kwetu sisi. Kwa hivi tunaomba tujitahidi kadiri inavyowezekana, Mungu atusaidie tutokane na hiyo hali, kwamba Ibilisi anaweza kuwa yeye ndiye anatukamata kabisa. Anakuwa nini? Anakuwa ndiye ametukamata na kutufunga tushindwe kutoka huko. Sasa ninavyoona, kadiri tutakavyoendelea tutaelekezana, kwa maana muda unasogea na unakuwa mfupi kuliko nilivyokuwa natarajia. Lakini hii kwamba yeye akaja Yesu akakufanya nini? Kutuweka huru. Halafu linalofuata la tatu ambalo ningetaka kuligusia ni hili kwamba kilichobaki ni nini? Basi sisi tumtumikie. Kwa hivi wapendwa ndugu zangu, tunapenda kuanzia sasa na kuendelea tujue kabisa kwamba huyu aliye upendo halisi, Roho Mtakatifu, amemiminwa katika mioyo yetu. Tutaendelea kuongea juu yake katika siku hizi 10 mpaka kieleweke kabisa, na usikate tamaa, ibaki tu hii sauti ambayo nilikuwa nimeanza nayo, sikilizeni furaha yangu, Mungu ni pendo, sababu namtumikia ya siku zote. Tunafikia mahali ambapo sasa tunasema tumsikiliza Yesu. Tunaomba atujalie baraka yake. Hata tunapoendelea na safari ya kongamano letu, tunamkaribisha ndugu yetu sasa Esupa, tuwepo pamoja kwa sehemu hii ya sala ambayo ni maombi yetu kwake Mwenyezi Mungu atujalie kila mmoja kadiri anavyopenda aweze kutujalia uponyaji, uponyaji wa ndani wa madonda ya ndani katika mioyo yetu. Atujalie vile vile uponyaji wa mwili, atujalie vile vile uponyaji wa roho. Hayo tunayahitaji, Tunapotambua huu upendo wake Mungu usio na kifani. Tumsifu Yesu Kristo. Kristo tumaini letu.